Cancel the previous prayer.
You have cancelled the previous place because inamaanisha the previous prayers ambazo tumeomba hauamini zinafanya kazi.
Ndio, yeah. Ndio maana unataka uendelee ku yes.
You need to believe. Imagine wale watu ambao viwete ambao Yesu alikuwa anaamusha na kina Peter, anapata pale kwa anampata pale kwa nini, kwa mlango mzuri.
Imagine. Eh,
Anamwambia fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho nakupa, kwa jina la Yesu inuka na utembee.
Inuka. Ndio.
Alafu badala ya kuinuka aanze kutembea sasa, anaambia Peter kwamba na usisahau kutuombea, endelea tu kutuombea.
Eh. By the way, imagine.
Amekuambia amuka tembea.
Tembea ukienda.
Lakini unasema uendelee kunikumbuka kwa maombi yangu.
Uendelee kunikumbuka kwa maombi.
What have you just cancelled the prayer.
You have cancelled. Na wengi wetu tumejipata pale by the way.
Hapo wamejikuta hapo.
Na mimi nimeona wengi hapa. Kwa sababu
When you receive a word, anytime tunaomba mahali hapa, wacha nisaidie mtu hapa. When you hear we are speaking something concerning your life and we pray for you, run with that word.
nisaidie.
Believe it and walk with it.
Mpaka Galilaya.
And believe it is done.
In Jesus name.
In fact, the only best prayer you can pray now is to give thanks to God for doing that, for answering that.
Yes.
But wakati unaombewa over an issue, alafu tena unarudi tena unasema kwamba pastor, endelea kunikumbuka kwa maombi, endelea tu kuniweka kwa maombi. What are we simply doing? What have we done?
Kwani mimi ni mara ngapi mchungaji tumefanya intercessory hapa? Nikitoka kuna ile namba yangu ile ya huduma.
Yes.
Napata mtu ameniandikia hapo. Asante Mama Taifa na mchungaji leo umetuombea, endelea kuniombea. Sasa kwani tumefanya, tunaendelea nini?
Endelea. What have we done?
Si tumeshamaliza.
Yani kuna imani ndogo na kuna yani hii imani tumefanya tena tuna ingine tena extra.
Na imani endelevu ya kuendelea.
Imani endelevu.
Hapana, hapana.
Hakuna imani endelevu. Imani ni imani. So whenever we declare something, believe it is done. The only thing you can do now, receive it by doing what?
Receive it. Yes.
By giving thanks to the Lord and by praising the Lord for what he has already done.
Hapo sasa, hapo sasa.
And ndiposa kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Kenyon. Is one of the yeye ni mmoja wa baba wa imani wa almost the greatest preachers you have ever heard of in the world. Huyu mhubiri alikuanga haombi ombi moja mara mbili. Alikuwa akiomba once ni hivyo. Reason, alikuwa anaona akirudia ombi ni kama anaamini lile ombi aliomba mara ya kwanza halikufika. And that is true. So when we pray over something, believe it and start walking with that.
True, ni kweli. Amen. Amen.
Amen.